Karibu yetu mgeni mtukufu Ramadhani. Karibu yetu mgeni mtukufu Ramadhani.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin, amma ba'd. Waislamu wapenzi, ndugu zanguni watazamaji, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kikao hiki cha nane chenye maudhui ya tumjue adui na mbinu zake, bado twazungumzia kuhusu nafsi ambayo ni adui wa kwanza, ambaye ni mkubwa kabisa na ambaye ni wa karibu kabisa. Nafsi ambayo tumezungumza kule nyuma kwenye kikao kilichotangulia ya kwamba ni kitu kitukufu mbele ya Mwenyezi Mungu, ni johari yenye thamani na inastahiki kuhifadhiwa, na la ikikosa kuhifadhiwa basi itakuwa ni duni kabisa. Ikiwa utaitii itakuwa ni yenye kukuelekeza kwenye sehemu mbaya. Tukiendelea na baadhi ya hadithi pia zinazotuelezea nafsi na hakika yake, kuna hadithi nyingine ya Imam pia vile vile inasema ya kwamba inna nafsa la amaratun bisui wal fahsha, hakika nafsi ni yenye kuamrisha maovu na machafu. Faman itamanaha khanathu, yani mwenye kuipatia amana na kuiamini ya kwamba itakuchungia jambo fulani, huwa inafanya khiana. Nafsi si yenye uaminifu. Waman istanama ilaiha ahlakathu, na yule ambaye atalala akiipatia, akiwa na utulivu juu ya nafsi yake, akilala na kughafilika, itamwangamiza. Ahlakathu. Waman radhiya biha awradathu sharra almawrid, na yule ambaye atakuwa ni mwenye kuridhishwa nayo, yani anaridhishwa na nafsi yake, basi huko kuridhisha kwako mwishowe kutakuingiza kwenye sehemu mbaya zenye shari mabaya. Inna nafsaka la khadu, hakika nafsi yako ni yenye kuhadaa, itakuhadaa. Intathiq biha yaktadika shaitan, ikiwa wewe utaiamini na kuwa na confidence nayo, wakati huo ndio shetani anakutumia, anakuongoza na kuichukua nafsi na kuiongoza na kupeleka ila irtikabil maharim, kwa sababu unaiamini sana, inakuangusha kwenye kufanya mambo ya haramu. Sasa tunamkuta Imam Zainul Abidin anashtakia nafsi yake, yani akitufundisha ya kwamba hivi ndivyo nafsi ilivyo na hivi ndivyo tunafaa kumlilia Mwenyezi Mungu. Anasema katika dua, anashtakia Mwenyezi Mungu, ilahi ilaika ashku nafsan, yewe Mola wangu, yewe Mungu wangu, kwako nashtakia nafsi yangu, bisui amara, ni yenye kuniamrisha maovu, wa ila alkhati'ati mubadira, na katika maovu ni yenye kukimbilia na kufanya, wa bimaasika mulaa, na ni yenye kupenda sana kufanya maovu, maasi. Kathiratul ilal, ni yenye makasoro na magonjwa mengi ndani yake. Tawilatul amal, nafsi hii ni yenye matarajio, matumaini marefu yasiyokuwa na mwisho. In massaha sharru tajza'u, hii nafsi ikipatwa na shari na balaa ni yenye kulalamika, haina subira. Wa in massaha alkhairu tamna'u, na ikipatwa na kheri ni yenye kuzuia, haitaki kutoa, inataka kumiliki tu na haitaki kwenye kutoa, ni bakhili wa kutoa. Tamna'u, kheri inazuia. Mayalatun ila laibi wallahwi, hii nafsi nashtakia kwako ni kwamba ni yenye kupenda michezo na lahu na yani mambo ya upuzi. Mamluwatun bilghaflati, ni yenye kujawa na ghafla, kughafilika sana, wasahwi, na kujisahau. Yasrau bihi, tasrau bihi ila Alhauba, tasrau bi ila alhauba, inanipeleka kwenye balaa na adhabu. Watusawifuni bitauba, na inanifanya mimi kila wakati ni mwenye kuchelewesha na kusema baadaye baadaye, saufa saufa, yani tauba sifanyi na ichelewesha, inanifanya kuchelewesha, sio leo, kesho nitatubu, sio mwaka huu, mwaka ujao nitatubu. Hivyo kila wakati ni kuchelewesha. Hiyo ndio nafsi yenye kuamrisha mabaya. Tufikie hapo, insha Allah tukutane kwenye kipindi kingine. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.